NELLY wangu hapa, Nelly Nation, kubwa la maadui.
Ya, unasikia jina lake anaitwa Kubwa na Maadui, yani ndio Kubwa na Maadui hapa USA. Oya kaka, mambo vipi?
Ah, fresh kaka, aje?
Safi, mnaendeleaje hapa?
Jambo kabisa watu wazima.
Wisconsin inaendeleaje?
Ah, Wisconsin ndo zile nchi, hii ndo nchi ya ahadi. Ya, kwa hiyo amani, Amani.
Amani kabisa. Ya leo na mchezo wa mpira, tuachane kwa na mambo mengine, tutazungumzia kitu tuzungumzia kwanza kisoka zaidi. Leo na mechi ya timu ambayo imetoka Kansas City, Missouri, Leopard inakuja kucheza na timu yako kwa siku ya leo. Sijui mnaandaaje kikosi chako cha kwa ajili ya kujiandaa na mchezo wa siku ya leo?
Mpira uko vizuri. Tukiongelea kuhusu mpira, mpira uko vizuri, timu iko vizuri, watoto wapo kambini, inshallah Mungu atasaidia. Dakika 90 zitao.
Kwa hiyo na asilimia 100 kabisa ya kubaki na matokeo hapo nyumbani kwenu, kwa sababu wengine ni wageni wanatoka mbali, wamedrive karibuni masaa 8 na wamekuja hapa na hao wanataka ushindi ndio. Kwa hiyo una asilimia ngapi za ushindi wa siku?
Mpira sio kudrive, mpira ni uwanjani. Na sina asilimia yoyote kwa sababu ninaocheza nao ni 11 versus 11. Kwa hiyo dakika 90 zitaongea.
Asante sana.
Yeah.
Poa, tunaambia kuna mimi niwahi kuona posti zako kwenye Instagram yako ya NELLY wangu. Ya kuna posti moja ambayo niliona umeposti dada mmoja ambaye ipo unasema ni nusu uchi. Ya vipi mke wako anaendoje ile situation ya kumposti yule dada vile na anishikiliaje kabisa, ana matatizo yoyote au kwa sababu asilimia nyingi za wanawake wana wivu kuzidi sisi wanaume. Sasa ile situation huwa anaiendo kiasi gani? Na huwa una muendo kiasi gani ili atulie kwenye ile station, kwa sababu sijui kama kuna mwanamke ambaye anaweza akatulia kwenye ile station. Kwa hiyo ameshazoea kazi zako au ameshajua kitu ambacho unakifanya.
Nusu uchi. Kwanza ukisikia nusu uchi una maana gani? Yaani ukisema hii ni huyu amevaa nusu uchi.
Ya, yani ni yani nusu uchi ni kwamba umemposti kwenye nguo ya ndani.
Yaani wewe unamaanisha nini labda? Nguo ya ndani.
Ya.
Ni dhambi kuvaa nguo ya ndani?
Ya, kwa asili yetu sisi kuonekana nguo ya ndani kwa asili yetu ni siwezi nikasema kama ni dhambi, lakini vibaya kwa asili yetu na sisi Wakongomani.
Ah.
Yeah.
Binafsi sioni ubaya wowote, na kuhusiana na swala lako kama mke wangu sijui anaonaje nikipost mambo kama yale, kuna vitu ambavyo watu wanatakiwa watofautishe. Yeah.
Kwa hiyo kama vitu gani anatakiwa tofautishe?
Yaani mke wangu mimi hajaolewa na Instagram. Mke wangu ameolewa na mimi.
Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo watazamaji wajue kwamba kuna maisha ya mitandao na maisha binafsi ya kwako.
Na waachane nayo kabisa, maana hayana mahusiano yoyote na maisha yangu halisi.
Ya, kwa sababu
Na kuhusu mke wangu analichukuliaje lile swala hilo, pia ningeomba wanaachie mimi, kwa sababu si wameshasema mke wangu sio mke wao. Yeah. Kwa hiyo nalo pia wangeniachia mimi, ingesaidia sana kuliko kutaka kujua mke wangu huwa anajifeel vipi. Yeah. Hivi kuna sehemu yote ile ambayo ushakusikia mimi nina fujo na mke wangu?
Sija kusikia.
Kuna sehemu yote ambayo ushakusikia mimi nimegombana na mke wangu? Kwa hiyo hilo tunajua tunaliendo vipi ndani kwetu, halina shida yoyote. Kwa ufupi tu wawe na amani, yule mimi ni mke wake, sio mke wao. Na kuhusu mnavyoposti vyote, sijui na posti mtu huko nusu uchi kama mnavyotafsiri nyinyi, hiyo pia watu waachie, tutamalizana ndani. Yeah.
Okay, poa. Vipi kuhusu swala la sasa hivi ambalo limetrend sana mtandaoni kuhusu dada yetu ambaye anaimba nyimbo za gospel Abigail Asukuru kuhusiana na kuongelea Dafesta sana kwamba wanatumia wasanii kwa sababu ya kazi zao, lakini wasanii hawapati chochote kwenye zile kazi zao za Dafesta. Kwa hiyo nazungumzia kuhusu Dafesta.
Wewe ushawahi kumwona msanii ambaye amepewa chochote na Dafesta?
Ya, kama kwenye tunzo za siku hizi nilishuhudia tu amepewa tunzo, lakini sijasikia kama amepewa kitu chochote kile, lakini kwenye tunzo niliona na amepewa tunzo, nilikuwepo pale mimi limo.
Ya, watu wananikoti vibaya. Naomba leo sasa wanielewe. Mimi sijawahi kupambana Dafesta ilipe wasanii kwa sababu ya kuwapa tuzo. Hapana. Ila wale wasanii pale si wanaenda kutoa performance. Ile ndo kazi ya msanii. Hakuna msanii duniani anaye perform bure. Yaani msanii akienda kuperform ina maana kuna agreement fulani wameelewana. Lakini tu eti sijui aje kutoa tu support. Hiyo haipo bro.
Mimi ninachokuaga napambania ni wasanii wanaoharibu energy yao pale, nao pia wapewe chochote. Kwa sababu gani? Shida pesa nao wana uwezo wa kuwalipa watu.
Ndio.
Kama mwaka huu ameleta Hamisa Mobetto, so amemlipa kisu, amenilipia na kumlipa hela.
Ndio. Ndio.
Why wasanii wetu wasipewe chochote wanakuja kuperform pale? Kwa nini waone tu tuzo ndio kuwasupport, wasiwape chochote ili kuwasupport? Kwani wasanii wana rekodi bure? Wanashuti bure? Sio TVC hela.
Yeah, kabisa.
Yeah. Wapeni wasanii hela. Na kuhusiana lile alilosema Abigail Asukuru, sijui Dafesta, sijui wanaomba wasanii ili wawape tuzo, wanachokifanya pale ni maigizo tu.
Yeah.
Asili ya ukweli unauma. Ya, yani ukisikia asili ya ukweli unauma. Alichoongea yule mdada yuko right kabisa, na hawakutakiwa kwenda kutoa ma statement marefu, sijui barua tutakustaki, sijui sheria za Jimoi ziko hivi na hivi.
Ndio.
Walitakiwa wamjibu kwa fact. Yeah. Na kwa sababu yule ni msanii, walitakiwa wamfuate wamuulize, vipi, kuna mtu kutoka Dapesa ashai kukuomba hela?
Ndio. Ndio.
Yeah. Kama hakuna, ndo wakae naye chini waongee. Sasa kwa nini uliamua kuongea ili kabla kutoa ile ma statement marefu, walitakiwa waongee naye kwa fact.
Ndio.
Basi kwa sababu alichokisema yuko right. Kwa sababu gani? Yeye sio wa kwanza kulalamikia hiyo. Miaka 2 iliyopita, Februari 2022, James Yanguvu aliyasema, walimfanya nini?
Ndio. Mambo.
Na akasema kabisa, mimi tuzo zenu sizitaki. Yaani mnaweka kwenye tuzo, mnataka mimi nije nilipe tiketi zangu, alafu watu wenu wananipigia masimu wananiomba dola 100 eti ili wanipe tuzo. Mbona hakumtolea yale ma statement?
Ndio.
Kwa sababu alikuwa anajua anachokifanya.
Ndio.
So leo kasema Abigail ndo anaonekana yeye mbaya.
Kwa washauri nini wa Dafesta?
Wapambane na hali yao. Sina ushauri wote naweza kuwashauri na wakasikie.
Ndio.
Wengine wanazidi kutuchukulia hivi. Yeah.
Asante sana. Ya, na sasa hivi kumezuka lingine la wasanii wetu hapa Marekani wamejigawa mara pili kuhusu Afro Bembe na Afro East. Wewe umelichukuliaje hilo swala? Kwa sababu limepamba sana mtandaoni, na amesema hadi sisi media tumejigawa pande mbili, kuna ambao wanatumika na Afro Bembe na kuna ambao wanatumika Afro East. Wewe unalizungumzaje hilo swala?
Afro Bembe ni nani na Afro East ni nani?
Ya, kwa mtazamo wangu Afro Bembe, Emoda amesema yeye ni Afro Bembe. Kuna ingine kina Justin Bin Justin anasema yeye ni Afro East. Kwa hiyo imekuwa kama mabishano. Na nilifuatilia interview ya Emoda kwenye TV ya sijui ya Kaka Jambazi, alisema kwamba wakimvuta Bin Justin basi wote wanakuwa Afro Bembe moja kwa moja. Wewe unalizungumzaje swala la Afro Bembe na Afro East? Kwa sababu limekuwa gumzo sana hapa kwenye msitu wetu hapa Marekani.
Tukianza na Emoda kwanza, Emoda yeye mwenyewe ni nani?
Emoda ni msanii wa
Tukija na Bin Justin, Bin Justin yeye ni nani?
Ya, Emoda ni msanii wa Afro Bembe, ndo anajiita The Bembe to the world, you said. Na Bin Justin ni Afro East.
Emoda anaimbaga Kibembe?
Ya, ndo anamaanisha ya.
Bin Justin si anaimbaga Kibembe?
Ya.
Sasa mtoto wa kura na mtoto wa wanagombania nini?
Sijui sasa shida nini?
Wanagombania jina tu.
La.
Wafanye kazi, waache kelele. Wakati jina la Afro East linatafutwa na kulipata, hicho chote anachokiwaza Emoda watu walikiwaza wakamaliza.
Ndio.
Yaani hivyo vyote anavyoviwaza hivyo watu wameshaviwaza miaka miwili mitatu kabla hata hajafika Marekani.
Ndio.
Na yeye nasitaki kusema eti kwa sababu amefika ndo, hapana, isionekana kama vile na mkejeli, hapana. Ila nataka tu nitoe tu ufafanuzi fulani. Yaani hiyo sijui Afro East, sijui Afro nini, watu waliviwaza vyote kabla hata yeye hajaja Marekani na wakamaliza.
No. Ndio.
Yeah.
Na wasanii wakakutana kwa nini iitwe Afro ni, kwa nini iitwe Afro Bembe?
Ranchia.
Vipi wale ambao sio Wabembe? Unawezekana wewe sio Mbembe, inawezekana wewe sio Mkongomani, lakini
Ndio.
Makanatano tatse yetu
we nanilii, we ni Mtabwa.
mukaibya lukata yenda na kama na yenda makana bili wao sasa kama percent yimo echu.
Aya, vipi hiyo Afro Bembe? Inawezekana wewe sio Mbembe, wewe ni Mushi. Yeah. Kwa mimi niliona fakti zao nikaona zina mantiki, basi tuachane na hivi vyote tuweke tu kitu hicho Afro East.
Yabi tatse yani wao tulokitira kata tatse magaza ntona ketsa lano tatse lote na karanga ma kila mkata mama.
Kwa hiyo umekubaliana na Afro East.
Mbona yani waki wa mukata
Yaani mpaka hiyo Afro Bembe yenyewe iko ndani ya Afro East. Hakuna hata haja ya kugombana.
atari bono sukala makana mana ama makana mana sio mpaka watu ngene wale pia
Mbona washauriaje sasa?
Kwa sababu gani hiyo Afro East iko hiyo Afro Bembe ipo ndani ya Afro East?
deni wa
Ndio.
Kwa sababu mpaka huyo Bin Justin mwenyewe anaimba hiyo Afro Bembe na yupo ndani ya Afro East, akiwemo na huyo Emoda anayegombania Afro Bembe na yupo ndani ya Afro East.
Hivi ni wera mpaka tumara shika na meta fulani wakanga na sio mama wana kule taarifa tabu chi ya tale yani chi cha ukangi
Yaani ni kama vile umemzaa mtoto wako na huyu ataitwa Sukuru, huyu ataitwa Asinde, huyu ataitwa Asani, lakini wote si baba mmoja.
Ndio.
Kwa hiyo kuanzia Afro East, Afro Bembe, sijui ukija na Afro Burundi, ukija na Afro nini, sijui ukija na sijui nini na nini ma Afro nini, ukija na Afro Mozambique, nyinyi wote mmezaliwa na nini?
baba
Afro East Flavor.
Kwa kuna magombano yote hapo kwenye Afro East na Afro Bembe.
Waache kelele, watoe mziki mzuri.
kata
Kwa hiyo wafanye kazi, waache kelele.
Jina litawapa hela.
kila inga
Ya, wafanye kazi.
Kwa hiyo wapambane kikazi, sio
Eh.
kata yani ma
Yaani ushindwe kufikisha K5 ndani ya wiki moja tu kutupigia kelele sijui masuala ya Afro East, masuala ya Afro Bembe. Fanya kazi. Yeah.
Kwa hiyo nawaambia Bin Justin na Emoda waache kelele
ya kila
Wafanye kazi.
Afro Bembe na Afro.
Kama namuona nanili, Emoda ndo amelishikilia sana, afanye kazi.
Ndio. Yeah.
Yeah.
Na hadi akasema hadi mameja tunajigawa, moja hapo Afro East na mwingine Afro Bembe, kwa sababu hao Afro Bembe hawapati interview na ma TV sasa hivi.
eh.
Watu wote wamehamia Afro East. Kwa hiyo nalizungumzaje kuhusu ma TV nayo hawafanyi interview na Afro Bembe?
Emoda mtanishauri kitu kimoja.
Ndio.
Nishasikia sikia kauli zake nyingi sana kuhusu media hivi na hivi, media hivi na hivi.
Ndio. Ndio.
Yeah. Mimi wanamheshimu sana mtu aliyenifollow. Mimi wanamheshimu sana mtu ambaye anapoteza hata sekunde moja kunifuatilia.
Asante sana.
Yeah. Na yeye ningemuomba pia, huu ni ushauri kutoka amheshimu sana mtu anayechukua sekunde moja tu kumfuatilia. Mtu anayejua Emoda leo kasema nini, Emoda leo kaposti nini. Amheshimu sana huyo mtu. Kwa hiyo ifike muda hata hizi media hizi, sawa, tunazidharau ni ndogo, lakini haziheshimu sana kwa sababu zinaacha muda wake zinamfuatilia yeye. Kile ni kitu kikubwa sana. Akiwa na mambo yake sijui na nini, au anaongea huko tu, wewe unaenda kusema eti mpaka media zimegawanyika, sijui kuna Afro East, sijui na kuna Afro Bembe, na media hiyo hiyo unayoishutumu ndio unayoendelea kuongea mambo yako. Okay, aikata kuja ukuoje, utaongelea wapi?
Hapo.
Kwa hiyo havina haja, acha na afanye kazi. Watu wanamtaka Emoda wa Nyarugusu, sio huyo Emoda wa fujofujo wa Marekani.
Ndio.
Atuletee ule Emoda tunayemtafuta, yule Emoda tunayemtaka atuletee yule, kisha mambo mengine ataendelea.
Emoda wa kambi.
Ndio watu wanamtaka yule.
Lakini amepoteza mwelekeo, anakuwa sasa na
Anayovimba anavijua mwenyewe. Yeah.
Kwa hiyo namshauriaje Emoda yeye sasa?
Afanye kazi, aache kelele.
Ya poa, ni Nelly wangu tunazungumza naye kwa siku ya leo kwenye Drama TV online na tunapiga naye story mengi sana. Na vipi kuhusu mdogo wetu, hata kama ameshaanza kukimbia kwenye mziki wa Kitanzania, lakini ni ndugu yetu pia, mdogo wetu Founder TZ. Unazungumziaje kuhusu yeye?
Founder ni msanii mkubwa.
Ndio.
Founder ni talent moja kubwa. Na alipofika Founder sasa hivi alhamdulillah yupo sehemu nzuri sana.
Asante.
Yeah. Ni jambo tu la kumshukuru Mungu. Unajua Mungu, yani ukimwona Founder, yani ndio ile definition ya Mungu ampishi mja wake. Ukiangalia background yake, ukiangalia mpaka sasa hivi, mimi ninachopendaga ukisema tu wakushukuriwa ni Babu Tale. Yeah. Kwa sababu Babu Tale amemwokota kwenye mazingira hatarishi, yani amemtoa from zero mpaka nao anaelekea up to hero. Kumsomesha kwenye ile shule sio kazi ndogo kaka.
Kazi.
Ile shule St Mary's anayosoma Founder, siku ukisikia ada yake ndio utajua mbona hii ipo zaidi hata ya hela anayopata nyumbani.
Ndio.
Ya ndio utamheshimu yule Babu Tale kwa alichokifanya kwa ile dogo. Kwa mimi nampa big up sana, nampa saluti sana, na Mungu amsaidie afike pale anapotui.
Ya tupo na Nelly wangu na bado tunaenda kupiga naye story. Amesema amempa big up sana Babu Tale kwa kumfikisha Founder pale alipo, na dogo sasa hivi amefanya vizuri. Na vipi kuhusu muziki wake ambao umekuja wa Dar es Salaam? Umeonaje na umesikiaje?
Wimbo mzuri.
Ndio.
Ya, pale kipaji kipo.
Ndio.
Ya, sio cha kubahatisha, pale kipaji kipo, sio cha kubahatisha. Na bahati nzuri tena kimeshikiliwa na mababa wa vipaji.
Ndio.
A Godfather of Bongo Flava, Babu Tale. Anajua anachokifanya. Yeah.
Na pia mle kwenye mziki wake ameweka kidogo cha kibembe mle ndani, na Kwenye comment nifuatilia Afro Bembe, ikawa wengi wanasema Afro Bembe to the world. Wewe ulichukuliaje swala la watu kucomment Afro Bembe? Pia wanazidi kucomment, ipo na inaendelea kabisa.
Tunarudi kule kule kwenye Afro Bembe na Afro East.
Ndio.
Ebembe to the world.
Yeah. Kwa hiyo ni vizuri sana Bembe to the world.
Ebembe,
Alichokifanya Fondo kwenye mziki ule watu wa Dar es Salaam kuimba Kibembe ni vizuri kabisa, ni amani amani.
Ebembe to the world.
Ndio.
Hata ukifanya nini huwezi kusahau asili.
Ndio.
Yaani hata aimbe nini hawezi kusahau asili.
Ndio.
Yeah, Ebembe to the world.
Kwa hiyo ni vizuri alichokifanya Dogo Fondo.
Alichokifanya ametisha sana. Mwenyewe nili appreciate sana.
Bwana mpa big up sana Dogo Fondo.
Big up sana anaweza.
Bwana mwambia pambane sana.
Dogo apambana na wewe. Pale pale kipaji kipo sasa. So cha hawa wasanii wetu wakina dogo wao kubatisha batisha.
Sure.
Yeah, kile sio kipaji cha akina Bin Justin cha mpaka tufikishane kilele sana.
Nabatisha ngoma moja na basi.
Ah, ile talent pale muziki upo. Yeah. Unaweza kuhisi yule dogo labda anaandikiwa, labda anasaidiwa idea. Ah, aliyeingiza kale kabisa ka kibembe pale ni nani? Sasa hivi babu anajua kibembe.
Mwenyewe. Hamna hivyo kabisa.
Ah, kwa hiyo ndo
Yeye mwenyewe ndo ameingiza pale.
kipaji kipo.
Kwa hiyo anaandika mwenyewe na kuingiza mwenyewe.
Wewe unakataa vipi wakati kaimba kibembe mle na amerekodi na nili huyu producer wa Stukizi?
Yeah.
Sasa wewe unakataa nini?
Ya, asante sana. Ya brother, kuna changamoto nyingine ambayo imefika hapa Marekani kuhusu vijana wengi kupoteza maisha. Wewe unalizungumzaje sasa hivi janga la vijana wengi kupoteza maisha? Kwa sababu nimekutana na comment nyingi mtandaoni kwamba madada zetu wanalalamika kwamba vijana wanakufa sana kwa sababu wanawachezea sana watoto wa watu. Wewe unalizungumzaje hili swala?
Na ngoja watu waache kelele, unachezea. Hakuna mdada anayechezewa. Kwanza mimi amenichezea sana.
Ndio. Kwa hiyo ndio
Hawa dada zetu wamenichezea sana. Yaani sijafa tu kwa sababu Mungu ananipenda, ila tu kusema ukweli wananichezea sana.
wanakuchezea kiaje kwanza? Mimi sijajua kama wanakuchezea kiaje.
Sasa hivi wana majaribu mengi sana. Unajua mpaka ile kuja kututamanisha, kupaka mapeka kututamanisha, ile pia ni michezo wanatuchezea.
Ndio.
Ya, kwa hiyo mimi wamenichezea sana. Mimi kama kipindi sijaoa huko.
Ndio.
Ah, madada wameniplay sana.
Kwa hiyo ndio walikuwa na DM au ndio walikuwa na wa DM hadi wakuchezee wewe kwa sababu
Wananichezea, mimi sisi tunawachezeaje?
yaani wao wanasema wanawachezea kwa sababu unaweza ukamtongoza mdada wa watu afu mwisho wa siku mkakubaliana tutaoana moja mbili tatu, mwisho wa siku ukaja ukaoa mke mwingine.
Okay, geuza hiyo hiyo na mimi kipindi namtongoza tunakubaliana, alafu mwisho wa siku anakuja kunizingua, sikunichezea huko.
Ya, inawezekana.
Sasa wewe unaniombaomba hela sijui nani, kama una hela nitakuacha. Siku si michezo hiyo.
Yeah.
Wamenichezea sana, usinikumbushe machungu kwenye hilo tuachane nayo. Na kuhusu vijana kufa, kila nafsi hai itaonja mauti.
Ndio. Ndio.
Yeah.
Kwa hiyo kufa na utakufa tu.
Yeah.
Kwa hiyo sio jambo la kuzungumzia sana kufa kwa vijana ni jambo la kawaida.
Tusikose kulizungumzia kwa sababu tunajuana.
Ndio.
Yeah. Na kama tunajuana, Mungu hajawahi kumleta mja wake hapa duniani kwa bahati mbaya.
Ndio.
Mungu akikuleta na malengo na wewe.
Ndio.
Hakuna kiumbe kilichoumbwa kwa thamani kubwa sana ambacho Mungu alikaa akatulia akakiumba kwa thamani kubwa sana kama binadamu.
Ndio.
Sasa Mungu hawezi kuchukua muda wake wote huu kukuumba kwa thamani kubwa kama hiyo, alafu akuleta hapa duniani kwa mpango mfupi kiasi hicho. Ina maana tu uje ukae tu sijui miaka 20 ufe. Yaani ajisumbue na kazi huko, umefika duniani hapa hata hujamfanyia kazi tu ufe ghafla.
Ndio.
Hapana, tunajuana. Japo kila nafsi hai itaonja mauti.
Ya, asante sana brother. Kuna challenge ambayo umefanya ambayo niliwahi kuiona kwenye mitandao ya kijamii ya mwanaume ambaye anapigwa na mke wake apite mbele. Sasa wewe ulifanya tofauti sana ukatokea na dela. Ile idea ulitoa wapi? Ulitoa kwa sababu itembee sana mtandaoni au ilikuwaje?
Nitakurudisha sehemu moja.
Ndio.
Kipindi umeanza umeniuliza swala kuhusu mke wangu.
Ndio.
Ukaniuliza kuna kuhusu maisha yangu ya IG.
Ndio.
Umenikuta na dela hapo?
Hamna.
Lakini dela ulionea wapi?
Mtandao.
Sasa kwa nini hujanikuta na hiyo dela hapo?
Ah, mimi ndo maana nimezungumzia idea.
Nakuuliza tu kwa nini umenikuta nayo?
Sijakukuta na dela.
Yaani ninachotaka kumaanisha ni kitu kimoja.
Ndio.
Yaani maisha ya mtandaoni yaache pale pale. Ila ukijisikia kuamua kuyaleta,
Ndio.
Kwenye maisha yangu halisi, hilo pia sitakukataza kwa sababu yule ni mimi kabisa.
Ndio.
Yule ni mimi kabisa, tena sijakataa.
Ndio.
Ni watazamaji, yule ni Nelly wangu, Nelly Nation, kubwa la madu.
Neli wangu Neliesh kubwa na maadui. Ndio.
Yule ni mimi kabisa.
Kwa hiyo hata ndugu zako hawakusumbui kuhusu swala ile kabisa. Kwa nini kaka, wadogo zako, dada zako, kaka mbona amekuwa hivi? Hata kama social media zimekuwa hivi, mbona mambo amekuwa mengi, hasa anza kuvaa dela, hadi kiatu ni hisi ilikuwa anavaa cha kike. Kwa hiyo wazungumzie chochote kuhusu familia, upande wa familia tuachane kwanza upande wa mke, upande wa familia hawajawahi kukuambia kabisa kitu chochote kuhusu masuala yako ambayo unafanya mtandaoni, hata kama kweli kuna maisha baada ya mtandao.
Familia ni nani?
Na familia kama vile mdogo wako, dada yako, mama yako, mjomba wako, shangazi yako, yani ndio kama wanaongelea kama familia.
Sasa kuhusu familia, ukiona mimi nimekama mtandaoni nimefanya kitu fulani, ujue mimi mwenyewe nishakaa, nimetuliza akili yangu, nimemaliza.
Ndio. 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 Ndio.
Sihitaji kupunguza, sihitaji kuongeza, na huwa sihitaji hata ushauri pia, kwa sababu kuna vitu kwenye maisha yangu sitaki unishauri, kwa sababu unajua mimi nafanya nini.
Ndio. Ndio. Yes.
Yeah. Kwa hiyo hata hao ndugu zangu, sijui mashangazi wa ndugu zangu, dada zangu, sijui mama yangu, nani na nani, hiyo room ya kunishauri haina.
Ndio.
Kama hakuna room ya kunishauri, pia hivyo hivyo hakuna room ya kuniambia.
Ndio. Ndio.
Yeah. Yaani kama ndugu yangu utaniita kwako kisa uje uniambie maisha yangu ya mtandaoni, nitakuona mtu wa ovyo hakuna. Kwa sababu wewe unafanyaga issue zako unapata hela. Hujawahi kuniita hata siku moja uniambie mwanangu huwa anapiga hapa ili kupata hela.
Ndio.
Lakini kwa sababu mbona mambo yangu mtandaoni ndo unaniita kwako. Yaani nitakuona mtu wa ovyo sijawahi kuona.
Ya, kwa hiyo yani sisi tuseme sisi Wakongomani tupo nyuma sana ya mtandao, kwa sababu yani ndo tumekuja huko, sisi ndo tunajua sasa mtandao, lakini wengi sana wapo chini kujua maana ya mtandao, kwa sababu wengi wanadadisi kile mtu anachokifanya lini, lakini hawajui kama ule mtu ana malengo gani pale mbele. Kwa hiyo unaweza ukawaambiaje watu wao, kwa sababu ili wajue mimi nafanya hichi kwa sababu na malengo ya kitu hichi.
Hata lengo langu silisemi ni nini.
Yeah.
Na sitaki hata kusema, mimi huwa nafanya tu for fun.
Ndio watu wa furaha.
Na bahati nzuri mimi sio mgeni wa mitandao.
Ndio.
Mimi nimeanza kutumia Facebook 2011.
Ndio. Ndio.
Ndio nimeanza kutumia Facebook 2011. 2014 nikamiliki Android yangu ya kwanza, nikafungua Instagram.
Ndio.
Kwa mimi sio mgeni na masuala ya mitandao. Nayajua watu wengi sana, yani 99% ya ndugu zangu wa Bembe wameingia kwenye mtandao wamenifika. Na akaunti zangu hizi hizi sijawahi kuchange.
Ndio.
Kwa hiyo mimi haya maisha ya mtandaoni najua kuyarani.
Ndio.
Yeah. Najua kuyarani vizuri.
Kwa hiyo uelewe kuna maisha mtandaoni na maisha binafsi ya mtu ambaye anaishi na watu binafsi.
Yaani kila mtu achukulie vile anavyoona yeye ni sahihi. Kama utaamua kuleta ile maisha ya mtandaoni ndio maisha yangu ya Lisa, go ahead.
Ndio.
Sitaki ushauri. Ushauri ninaoutaka uje uniambie mwanangu, hapa kuna issue ya hela, tufanye hivi, tufanye hivi, tutapiga hela. Hapo nitakupa sikio kabisa. Lakini kuja kunishauri sijui mwanangu anafanya nini mtandaoni, hujawahi kunipa issue ya hela, utagombana. Anza kunipa issue ya hela kwanza, kisha uje hayo maisha mengine unayotaka wewe kuniambia. Hapo nitakuelewa.
Ya, asante sana brother, nimeshukuru kwa muda wako na tumefika mwisho wa kipindi, na nahisi leo na mchezo, nikutakie tuende ujiandae vizuri na mchezo wa siku ya leo wa Fizi na Leopard, na hisi ni mchezo mkubwa sana na ni mgumu pia. Kwa hiyo nikutakie mchezo mzuri kwa siku ya leo, na asante sana kwa kusupport Drama TV Online, na nashukuru sana kwa support yako.
Asante sana. Pamoja sana kaka.
Asante sana. Mungu akubariki sana.
Okay, poa poa. Haina noma.